Kama kawaida ya Precious Channel unapata mastori ya town na matukio mengine mbalimbali. Sasa hivi utamsikia Diamond akielezea zaidi kuhusu issue yake ya mtoto na atafafanua vizuri jinsi gani amejisikia kuhusu jambo hilo.
Kwanza kabisa mimi hazini disturb kwa sababu ni kiumbe ambacho tangia kinakuwa kinaanza niko nacho hospitali si kufanya nini mpaka kumjua kama ni mtoto wa kike. Nafikiri mimi ndio mtu wa kwanza kwanza kupost na kuambia watu kwa maana natarajia kupata mtoto mpaka kuja kupata mtoto. Sasa stories zenyewe zikija tena zinakuwa zinanifurahisha, lakini at the end of the day zinakuwa sio vizuri, na nafikiri watu wa concentrate katika kufanya vitu vyao kuliko kufocus na watu wengine, kwa sababu tunafanya tuko katika entertainment, mwisho wa siku zinaenda na wakati. Kuna wakati mtu utaisha afu utashindwa kufanya maendeleo. Nafikiri mtu muda wa kukaa kufikiria eti mtoto wa fulani au sio fulani, ungetumia kufikiria kufanya maendeleo ili kesho na kesho kutwa uache misingi mizuri ya familia yako. Jisikie vizuri kwa sababu at the end of the day ni malaika wa Mungu, afa hajui kitu chochote yani. Alafu mtu unavyoenda unasema eti mtoto sio wako, si mtoto sio nini. Just do your thing cause ile sio issue yako, haikuhusu. Mimi ndio mwenye mtoto, either ni wangu sio wangu, niache mimi na maisha yangu ndio nitajua. Lakini mtu anafika, mtu anaanza kuandika eti tena una post sometimes, unaenda unaandika kwenye comment, sio pima DNA sio nini, I make sense. Mtoto sio wangu, zaa wewe wa kwako wa ukweli unaonekana. Hivi inafikia time mtu anatafuta kiki hata kwa mtoto, yaani hata kwa Tiffah mtu atakapopata pia attention kiki, haipendezi. Kile tubadilike, sio vizuri. Wananchi wanatutazama na tuangalie, tutumie mitandao yetu kibusara, kihekima, iweze kutengeneza misingi mizuri ya vizazi vijavyo, iweze kutengenezea watoto wetu misingi mizuri, iweze kuleta faida katika nchi, faida sifa ya nchi, iweze kukuza sanaa zetu. Lakini kweli mtu celeb mkubwa unaenda kumwandika mtoto fulani, eti mara anaandika si mtoto mbaya, mara anaandika nini, sio vizuri. Kama unaona unaweza kutengeneza, tengeneza mtoto mzuri, mzae mtoto mzuri atoke. So sijapendezewa nacho
Endelea kumsikiliza Diamond akielezea jinsi ambavyo hajapendezwa na kitendo cha watu kukaa wanamwongelea mwanaye.
I'm alive
Yo, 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 yo.
Na kwa wale ambao mlikuwa mnasema oh, wewe unasimulia story ambayo ni uongo sijui nini, hebu msikilize hapa Diamond amefunguka vizuri zaidi. Kwa hiyo msio mnakuja hapa mnadhani mimi naleta tu story ambazo hazina uhakika. Hapa story ni uhakika. Nyie mnakuja hapa mna panic panic. Jamani, hamjaitwa hapa kwenye hii channel, okay? Kwa hiyo ukija hapa upanic kwa kupenda wewe mwenyewe. Haya, endelea kusikiza mastori ya town na endelea kumsikiliza Diamond.
kabisa. Yaani ni mtu time it, hata kwa mtoto atakaopatia kiki kupita kwa mtoto. So fresh. Mama familia zao kuhusu baba zao na nani, huwezi kuja kusema. So na kama huyo Tiffah ni malaika wa Mungu, kikao namzungumzia, nishaona hizo attacking zimetokea mara nyingi sana. Hadi mtu anakuja na mwataki mwanangu, afu wazi wazi anaweza kaenda sema ka comment. Sasa naona mbona hata wewe unaenda una comment kitu cha mwanangu, afu wazi wazi. Haipendezi. Haitoshi, unaenda kwenye akaunti yako na post unazungumzia mwanangu. Sio vizuri. Kama mtoto sio wangu, iache baki kuwa sio yangu. Zaa wako wako, wewe wako wako, wewe halali. Kwa nini unamzungumzia binti yangu? Sipendezee kabisa, kwa sababu ni mimi ambaye nilichagua. Ukiangalia alafu ukiangalia ana watoto watatu, lakini ukimtazama nje mpaka ndani ana thamani ya ubichi kuliko watu ambao hawana mtoto hata mmoja. Hata mtu akiongea hivi namuona hana akili, kwa sababu mtu wengine anabishana. Mtu unabishana mtu ambaye amekuzidi kimaendeleo, amekuzidi kiakili, kitaaluma, kiwatoto, kimaisha, kikila kitu, mtu anakuzidi afu unabishana naye. It makes sense. Tungetumia nguvu zetu na muda wetu kutengeneza vitu vizuri ili tukue zaidi. Tutumie muda wetu. Watu wamekaa kwenye sanaa muda mrefu mila. Mimi nimekuja nimekuta katika sanaa na waona wameanza kuwa masalibu kama mimi. Hawana viwanja, hawana nyumba, hawana magari, hawana nini. Wangetumia muda huo kutengeneza maisha yao kuliko kukaa kwanza kufikiria kumdisi mtu mwingine, kumtengenezea vitu vingine. Sio vizuri, kwa sababu inakufanya mtu unaenda unaongea afu onekane wewe ndio una tatizo. Afu mimi sipendagi kusema, lakini inapofika sometimes katika vitu kama hivi mtu ajikuta unaongea, alafu mwanzo nilikuwa sijui uchungu wa mtoto, sasa hivi ndio najua kama mtoto kumbe kweli anauma. Kwa sababu afu mtoto anazungumzia, inawezekana mtoto akawa na pesa kuliko hata wewe, kwa sababu akaunti ya Tiffah kwanza inawezekana ikawa na hela kuliko hata wewe mtu anayemdisi yule mtoto anasema sio wangu mimi, nikaa sio wangu, lakini inawezekana akawa na hela kuliko hata wewe ambaye unamsema mtoto sio wangu, unasema mtoto mbaya. Kwa sababu mtoto anafunguliwa tu akaunti yake mara kwanza imeingia milioni 10 na kwenye akaunti yake ya kwanza, na kila mwezi anamwekea nyingi, kwa sababu siwezi kujua kesho mimi nitakuja kuwa nani, nitafikia wapi, hela ndo zitamsomesha na kila kitu.
Na mtoto ambaye inawezekana ni maarufu kuliko hata wewe, kwa sababu mimi nikifika tu Nigeria, cha kwanza nauliza, hivi mwanao, kila mtu popote duniani ninapoenda ambapo mimi nafahamika, nauliza kuhusiana na mwanao. So nafikia time kweli hata kwa mtoto nataka upate kiki, upate boost, hata kuzungumzia kupitia mtoto.
Dada, you don't want to call mama?
Ila kuta misingi na sifa katika nchi yetu, na sio kutengeneza bifu za watoto ambazo haziwezi kutamana kabisa. Lakini pia kwa ndugu zangu wasanii na watu wengine, waache kidogo kumfatafata binti yangu. Yaani kila mtu anakuja, si DNA, si nini, waache hizi mambo. Mimi ndo mwenye mtoto, ushaelewa? Eza kama wangu sio wangu, mimi ndo natakiwa ni compare kuhusiana na DNA. Hautakiwi kuja kuniambia natakiwa nifanye DNA au nifanyaje. Hautakiwi ufanye hivyo. Mimi ndo mwenye mtoto wangu, natakiwa nijue kweli au sio kweli. Kwa ukianza kusema si DNA si nini, it doesn't make sense. Nafikiri watu wangekuwa wangekeep busy kufanya vitu vyao, kama nao watoto wao wazae au wafanye biashara zao, watengeneze riziki. Lakini ukianza kukaa na bishana, mtoto sio wako, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, haisaidii, kwa sababu mimi sio mpumbavu nikae na mtoto ambaye sio wangu. Au hata kama labda sio mtoto wangu, huwezi kujua labda mimi nishajua mtoto wangu, labda hujui nafanya kitu gani nyuma. So nafikiri wangetumia muda kukuza sanaa zao, watumie muda kutafuta riziki, watafute nyumba, wanunue nyumba, wawe na maisha mazuri, kwa sababu inauzi. Mwanzo nilikuwa sijui ukizungumza kuhusiana na mtoto wako inauma vipi, nilikuwa sijui wazazi wote wanaumia vipi. Lakini sasa najua unavyomkazania binti yangu, unashindana mtu mzima, unashindana na mtoto mdogo. Doesn't make sense. Watu wengine wapo kitambo katika sanaa, wana miaka kibao, nimewakuta katika sanaa mpaka leo. Unashindwa kutengeneza maendeleo na kazi kuangalia watoto wa watu, haipendezi. Muda wafika wafanye maendeleo, watu wanakuja katika sanaa wanakuwa na maendeleo, wanawaacha pale pale. Kwa sababu wasifuatilie vitu vya watu.
Utasikia tafarani Diamond kwa Zari amemwaga yelewi, na venye nilivyo mnyonge, tabia ya kuwajibu sinaga, kama naiona michambo ya